Inawekwa wino na wanachama wa ODM siku ya leo Ijumaa hapa katika Ugwaa, hapa katika Jamhuri Park. Kwanza kuweza kuwapatia kongole, congratulate kila mmoja ambaye kwamba tumekuwa na yeye, na mimi nataka kuambia tukumbuke pale ambapo kwamba tulipotoka. The birth of ODM. ODM was born from the struggle of getting a new constitution. A constitution that believed in giving power to the people of this country. ODM, for far too long, we have been pursuing power for the people relentlessly. And in doing so, we have been called very, very many names. In pursuing power for our people, this party has been called sellouts. This party has been told that we have been divided. This party has been told that we have those who have decided not to be with us. This party has even been told that the leadership is old. But I want to tell you one thing. That is not news. Each and every one of those accusations were there, even when our founding party leader, the late Raila Amolo Odinga, was in power. All those accusations were coming on our doorsteps, but we never ever stopped it being there to relentlessly pursue that power that deserves to go to the people of this country. Hii leo nataka kuambia kitu kimoja. Kuongea si udhaifu. Kuweza kuanza kuzungumza na wengine sio kuwa tumeweza kusalimu amri, na kujipanga sio kuwa tumeweza kuuza Wakenya. I repeat this in English. Dialogue is never weakness. Engagement is not surrender. And strategy is not betrayal. ODM over the years has never been a party that believes in isolation. ODM has always been a party. Pre-election and post-elections, we have always been the ones that in the pursuit of going back again to giving power to the people, we have always believed in dialogue. Because it takes strength for you to be able to dialogue. Anyone can be able to stand up, hold a microphone, accuse, abuse, and speak anything else. But strength comes in making sure that despite however strong you are, you do not use a hammer to kill a fly. This party today has blessed me to be the deputy party leader. Mwenyezi Mungu amenibariki. Mimi niko hapa kwa lugha ya watu wa Mombasa, mimi ni kichuzi wa ODM. Your Excellency, this is a movement. ODM is not just a party. It is a movement. A movement that has been able to withstand all sorts of pressure throughout the times. And it is a movement that has been built on resilience and unbreakable will of the people of this country. Your Excellency, as I pledged my support, unwavering support to the late party leader, Raila Amolo Odinga, in the interest of pursuing power for our people, today, in front of all the delegates and the true owners of the Orange Democratic Movement, today, Your Excellency, I pledge my loyalty to our new party leader, Daktari Oburu Odinga. I say this here I say this here in the words of Raila Amolo Odinga, that he has seen and he has been to the mountaintop and he has seen what is there. He was not able to get there, but united we can be able to get there. I urge and I call on every single Kenyan, especially those who bear the flag and the colors of orange, let us rally behind Daktari Oburu Odinga. I call on all those prodigal sons and daughters. This is a party that was built on principles, a party that was built through bloodshed and tears, a party that was built with structures. And if the structures have been able to make a decision, that decision should be a resounding decision. Whether it serves your interests or not, it should be a resounding decision. And I call on every prodigal son and daughter. The owners of ODM have today declared that Daktari Oburu Odinga is our party leader to take us forward, and has declared today that Daktari Oburu Odinga shall take us and lead us through negotiations for a better Kenya. I call on all of us to stand and rally behind Daktari Oburu Odinga. Wapi nduru ya ODM? Asanteni sana. It is now my honor to welcome my colleague, my brother, Simba Arati, aweze kuja hapa na yeye aweze kuongea na baadaye aweze kumkaribisha party leader wetu.
Mfanyaye mfanyeni, haya ni
Haya. Haya DJ. ODM. Hebu nione, najua kwamba watu wamechoka, lakini wacha nione kama mko hapa. ODM. Mko tayari? Kwanza party leader Daktari Oburu, congratulations mzee wa wewe leo kuhakikishiwa kwamba wewe ndio party leader wetu wa chama hiki. Nataka niseme ni kwa kwanza kwamba Mheshimiwa Oburu, kwa Biblia, wakati Moses kwa sababu alikuwa ni mzee, wakienda vitani, Haruni ndugu yake, wakiinua mikono juu, vita ilikuwa inaendelea. Moses alikuwa anachoka, mikono inarudi chini. Hawa vijana walishikilia yeye, wakapigana mpaka wakashinda vita. Usiwe na wasiwasi yoyote, tutashikilia mikono yako na tutapeleka chama mbele. Mnikubalie, unajua watu wameuliza tupe NDC, tupe NDC. Tumewapa ama hatujawapa? Hebu weka hiyo wimbo, wape wape vidonge yao, wape wape vidonge vyao, shauri zao, wape wape vidonge zao, wakimeza wakitema shauri yao.
jamani, wivu mwaona, misilali peke yangu, mmezidi kusonona, mmeudhika wenzangu.
Haya, hiyo ni sauti ya wapwani hiyo. Hawa waungwana ndugu zetu waliuliza vidonge tukawapea. Tulikuwa tunarajia kila mmoja akwe katika mkongamano hili. Lakini tunasema milango imefunguliwa, lakini ukija hata kanisani ukiwa umeasi, umebatizwa, huwezi ongoza, unaenda pale nyuma unakuwa mshiriki. Kwa hivyo yoyote, kama utabatizwa tena katika chama cha ODM, utakaa hapo nyuma, wale ambao wamevumilia katika chama, chama kiende mbele. Niseme kitu cha pili, chama hiki sio chama cha Wajaluo, sio chama cha Waluhya, sio chama cha Wakisii, sio chama cha Wapwani, ni chama cha kitaifa, chama cha ODM. Na sisi tutashirikiana vile Baba Raila Amolo alikuwa anasema tukiwa kule Migori, alisema kama unaona Mheshimiwa Joe Oparanya, Simba, hao wengine wote, chama hakiwezi kufa. Na sisi tutahakikisha na ninyi nyote kwamba chama kimesimama imara. Wana ODM, mko tayari? Mko tayari? Niseme kitu cha tatu. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Najua wazungu wanasema nothing is easy as it looks. Everything takes longer than you expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. For us, we will make it in this struggle. Nataka nirejelee yale Mheshimiwa Junet amesema. Discipline lazima ikuwe katika chama. Wewe umesema vizuri, sisi hata kama Baba Oburu utaenda kunegotiate kuanzia na UDA, lazima tuheshimiane na wao. Eneo zetu zote ambazo ni wana ODM wakiguza tunabambuka. Mimi kama deputy party leader wenu leo mmenipa hiyo nguvu, nitahakikisha mahali mzee Oburu haezi fika, mimi na Swamad na Mama Wanga tunakuja kwa hizo region zote, tukae tuongee mambo ya chama. Wacha nione Western mko hapa ndani, mnakaribisha sisi kule Pwani, mnakaribisha sisi Nyanza, unajua ni nyumbani. Nyanza mko tayari? Nairobi je? Eneo zote za nchi tutakanyaga kuhakikisha kwamba chama kimedumishwa. Mwisho nataka niseme hivi. Unajua Mheshimiwa Ntimama the late alisema tutakanyagana kwa chama, tukanyagane, wale wa kuanguka wanaanguka nje, wale wanasimama wanasimama. Chama hiki lazima tutakitunza kwa vyovyote vile. Mnikubalie niulize swali moja tu. Niulize. Niulize. Kwani mimi ni mzee? Niko na karibu miaka 60 iliyobaki ndiposa nife katika mwaka wangu wa 100 kama Yesu hajarudi. Kwa hivyo miaka hii yote na hiki chama tutasimamisha. Wacha nione kwa kofia ni wangapi wanasema hatuwezi rudi nyuma, bado mapambano, bado mapambano. Vijana msilale, jana msilale, bado mapambano, mapambano. Wamama msilale, Mama msilale, mapambano, mapambano, bado mapambano. Asanteni. Kabla sijamuita party leader.